Unaiona
Nimeiona. Hii si ndo uliitoa pale time ile pale wakati unakula ganja.
kazi yake hii?
Eh.
Kuua.
Inaonekana imeua watu wengi. Hivi wewe hii umeipata wapi hapa hii? Mbona kubwa hii? Umeipata wapi?
Stori ndefu. Unaona sehemu
Alafu mbona nielezelezea sana hii sehemu kwani tulivyokubaliana vipi? Sasa unasema unaenda tunaenda kwenda kumaliza swala inaisha.
unaenda na nani? Unaenda mwenyewe.
Kwa kumbe mimi ndio naenda mwenyewe na hii.
Ndio.
Nielekeze baba, nielekeze.
Hii kwanza ni madenchino, sio bongo. Umeona hii namba yake, plate number
No. Ina plate number kama gari? Hii inaua hii.
1899.0.
Ehe.
Hii sehemu ya risasi, naweka risasi.
Hii sema kwa risasi hapa.
Hii sehemu ya kufyatua hii. Kigusa tu hapa unaua.
Eh.
Haina kungoja nisubiri.
Kwa kuna kitu kinatoka humo.
Wazungu wanatoka.
Yaani hii bastola made in China. Alafu kwa mbele wanatoka wazungu.
Wazungu haina mzaa.
Hii bwana eh. Huyu aliyegundua huyu mbwa, yaani huyu ni mbwa kabisa eh.
Sasa sikiliza.
Nakusikiliza.
Sheria zake lazima ujue.
Ndio.
Sio kama chai au unafinyanga tonge la ugali.
Sheria zake zikoje? Ngoja nifunge vifungo vizuri ili nijue na baki au nakimbia.
Unajua kushika kwanza?
Sijui nashika.
Hii inashikwa hivi. Umeona hivi? Acha, unashika, nimekuruhusu ushike.
Hujaniruhusu.
Unashika hivi, unaona hivi?
Eh.
Unaishika hivi. Vidole ya kiki hivi nakuja hapa.
Aha.
Umeona?
Ndio.
Unaweka gani?
Eh.
Unaona? Alafu ukisha set, unaona wameandika flash?
Mhm.
Hujui kusoma flash?
Flash gun.
Flash gun.
Eh.
Hapa ni kufyatua.
Ukishakoki unabatua tu.
Unashika hivi. Unafyatua.
Ndio.
Hakuna kurudi nyuma. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Hem, nipe nijaribu.
Ushike vizuri.
Nipe, yani usio na wasiwasi.
Elekezea huko, unaelekezea hapa, sio kanifyatua nini.
Kumbe nzito hivi.
Wewe unadhani kikombe cha chai hicho? Kwa wewe. Shika vizuri. Wewe si nimekuelekeza jinsi ya kushika?
Naweza nikaona kinachotoka labda ndani.
Ukaona vipi sasa wewe?
Yaani kwa naweza nikachungulia hapa.
Sikiza huku. Wewe nimekugeuzia mimi huku nageuza huku.
Kwa hapa nashika hivi. Alafu ndo naekeza hivi. Hapa ndo sehemu ya kubonyeza hapa, si ndio?
Hapo ukifyatua umeua.
Hapa nikifyatua naua.
Kabisa. Kuwa makini.
Nimekuelewa.
Shika hivi hivi, unaona hivi?
Ehe.
Hii inakuwa attention.
Attention. Kwa hiyo wakinisumbua tu nabonyeza hapa hapa.
Unafyatua, usifyatue.
Basi tu.
Unaona?
Nishakuelewa.
Kwa makini.
Nishakuelewa brother. Kwa hiyo hapa naweza nikachomeka kokote na hata hapa hivi, hata huku nyuma mbele.
Mbele nyuma. Angalia sikufyatukie.
Afu nani kakwambia utoboe toboe hivi masikio hivi? Kwa nini unatoboa masikio kama chekeche hivi? Kwa nini umeambiwa kutoboa toboa hivi ndio unakuwa mzuri? Ha? Unatoboa toboa nini matundu kibao hivi ndio nini sasa? Ha? Oya wewe, usikie au vipi? Oya wewe, nyanyua uso basi nikuone wewe. Utakiwi kutia huruma hapa, utakiwa unyanyue uso. Nyanyua uso uonekane huo. Ficha ficha uso nini? Mimi ndio nakwambia ujichubue chubue. Niangalie mimi. Wewe vipi? Niangalie mimi. Oya wewe niangalie, nikwambia niangalie. Ng'ata macho mimi. Alafu na lips nzuri tu. Ulingalinga nini? Wewe usimama na yule kitambi yule. Na nishakwambia mimi wewe uko kwenye maa yangu mimi. Utakiwa usimame na mbuzi yoyote. Wewe usimame na yule kitambi yule atakusaidia nini? Kwa ile tumbo lake au vipi? Takuzama zeru zeru ni nini? Ha? Nyie mnataka kuzama zeru zeru? Unaona kama unaonewa hapa au sio? Uhuru nishakupa sana. Wewe hujataka uhuru. Unataka uishi humu. Ndio. Hii ndio nafasi uliochagua. Wewe Kilambasi. Hii ndio nafasi uliochagua. Hmm? Huwezi kuongea sasa hivi au sio? Poa. Haifanya hawezi kuongea sasa hivi. Wewe unahisi hapa nikuchagulie kitu gani nikufanye? Ni kwa sababu ushanikera, ushanikwaza. Yaani unajua nimekutafuta wiki nzima. Yaani nilivyosikia uko na vilaza fulani hivi, nimekutafuta wiki nzima. Alafu sehemu nyumba ulionielekeza haupo. Kwa ulihama kabisa, si ndio? Ulikuwa unakaa kwa yule kitambi yule. Oya, sina ongea naye. Wewe. Kwa ulihama kabisa ile nyumba au uliniongopea sio nyumba ile? Una majini, una mashetani. Wewe. Kuanzia saa hizi na kuendelea, atakiwi mpumbavu yoyote akuone. Umeziona hizi sura? Ndio zitakuona hizi. Ukihitaji chochote utapewa. Ushaelewa? Umenielewa vizuri? Sasa jifanye unayajua mambo kuliko mimi au kuliko huyu au kuliko yule. Tutajua kama mimi nani, mimi nafanya nini, afu utajua kwa nini mimi naitwa Dozi, kwa nini mimi nimekuwa handsome wa dunia. Unajua kwa nini mimi naitwa handsome wa dunia? Sio handsome wa dunia kwamba mimi mzuri, mimi sina uzuri wowote. Hilo maana ya handsome wa dunia kuna maana yake. Shelewa. Oya. Wewe au unaona kana nakuonea, mimi sikuonei wala nini? Haya ndo maisha ya kawaida, atakuwa zoea. So maisha ya kawaida sana. Yaani ukilia unaona kama mimi nakutesa. Kwa nini mimi nakutesa hapa? Mimi nakufundisha maisha. Mimi nakufundisha maisha. Mimi sikutesi. Bwenyenye ile ndo yaani sijui watu wamenichukuliaje. Yaani umenichukuliaje?
Yaani hata hujui kuhadisiwa. Hujui kuhadisiwa kuhusu mimi. Wewe hujui kuhadisiwa eh?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.